Aliyekuwa mgombea mwenza wa kinara wa Azimio Raila Odinga, Bi Martha Karua sasa anasema anafikiria kuwasilisha kesi katika mahakama ya haki ya Afrika Mashariki kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo nchini ulioafiki ushindi wa Rais Mteule William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Naam, Karua aliyezungumza eneo la Kimunye, kaunti ya Kirinyaga, pia ameahidi kuhakikisha kwamba serikali inayoingia ya Rais Mteule William Ruto inatekeleza majukumu yake ipasavyo.
Naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akizungumza kaunti ya Machakos alisema ni wakati wa Kenya kumpa fursa Rais Mteule William Ruto kuongoza taifa na kutimiza ahadi zake kwa Wakenya.
Kwa hivyo siwezi nikaamini tulishindwa, lakini sababu koti imetoa amri, Kenya iendelee kulingana na vile koti iliona. Hiyo ndio rule of law na democracy. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais, lakini tunaweza peleka mahali pengine, ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine, na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air. Hot air balloon inaweza nipeleka East Africa. So I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment.
5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can, and we are ready. We are ready. So don't be, hakuna kitu ya kuwa na shida. I now want to take this opportunity also congratulate President-elect who will become president on Tuesday, William Ruto.